Ukisikiza waliobarikiwa.
If you hear those who are blessed,
Dada mmoja alinipigia simu jana,
a certain sister called me yesterday.
anaambia mkutano huu nilikuwa sina kitu,
He's telling me this crusade, I was broke.
sio nilikuwa na akiba yangu kwa akaunti sijui ni 150,000, 150,000.
I had a small reserve in my account, 150,000 shillings.
Nikasikia nitoe kwa Mungu
I felt that I give it out.
kwa mkutano na pengine kwingine, nikabaki ni mashilingi tu humo ndani.
I give it for God's work during the crusade. I was left with some coins.
Sasa akaunti imekuwa haina kitu
Now the account was empty,
na shule zaenda kufunguliwa, watoto wanaenda shuleni.
and the schools are about to open. Children were going to school.
Sasa nikawa mimi nimetulia, sijui Mungu atafanya njia gani.
I was just calm. I did not know how God was going to work it out.
Nikawa nasikia amani tu moyoni.
I was just having peace in my heart.
Anasema jana nikapigiwa simu,
Said yesterday I received a phone call.
yeye ni mfanyakazi.
He's an employee somewhere.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaambiwa
Was told,
tumekutunuku
we have gifted you
kwa Krismasi hii.
for this Christmas season.
Haleluya.
Hallelujah.
Akapigiwa na mwingine.
He was called by someone else.
Anasema tumekutunuku kwa Krismasi hii na 250,000.
We have also gifted you for this Christmas with the 250,000.
Tumeziingiza kwa akaunti yako
We have already deposited it in your account
ili uwe na mwaka mpya mwema na Krismasi njema.
so that you may celebrate your new year without any problem.
Akifanya plus plus ni kweli ziko.
When she confirmed, it was truly deposited in her account.
Hai.
What?
Amekuwa rafiki wa Mungu.
She has become a friend of God.
Maana yule wa pekee yule
That only child, like Abraham, when he was told offer him, Abraham offered him.
kama Ibrahimu alipoambiwa mtoe, Ibrahimu akatoa. Haleluya. Na Mungu alipomwona yuko tayari kutenda, akamwambia nimejua wanipenda.
Hallelujah. And when God saw him, he was ready to do it. He said, I know you love me.
Angalia nyuma, kondoo iko hapo.
Behold, there is a sheep behind you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtendaji wa neno. Mtendaji wa neno.
A doer of the word.
Mungu anafanya kazi na watendaji,
God works with the doers, not just faith alone.
si imani tu, ili akuhesabie haki, ili uwe rafiki yake, uamrike kuwa mtendaji wa neno.
For you to be justified, so that you may be his friend, purpose to be a doer of the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana.